Bwana asifiwe. Amen. Sikukaribishe Ivon akuje hapa atuongoze kwa maombi katika jina la Yesu. Tupigie Ivon makofi mazuri. Pigia Ivon makofi mazuri. Simame hapa atuongoze kwa maombi katika jina la Yesu. Amen.
Fungeni macho tuombe. Mungu Baba, tumekuja mbele zako kwa siku ya leo. Umetuangalia vizuri na umetuamsha vizuri, Mungu. Tumekuja kukushukuru kwa sababu ya siku ya leo, Mungu. Umetufanya sisi sote tukaweza kuona siku ya leo, Mungu, kwa sababu kuna wengine hawajaona siku ya leo, ila sisi tumeiona, Mungu. Tunakushukuru na tunakuamini, Mungu. Hata saa hii tukianza service yetu, Mungu, tunakuomba ukaweza kutusaidia tukaweza kushiriki na sisi sote vizuri, Mungu, na ukitufanyia hivyo shukrani zinakurudia, Mungu, na ukitubariki, Mungu, tutaweza kukushukuru na tuseme ni asante, na nimeomba haya machache nikijua utayafanya. Amen.
Amen. Tupigie makofi. Alafu tukaribishe Damaris akuje hapa mbele atuongoze kwa worship moja. Alafu akituongoza kwa worship moja, kila mtu aende mbele za Bwana, si ndio? Kila mtu ashukuru Bwana, aombe, aombee moyo wake, alafu tutaingia hapo pengine katika jina la Yesu. Amen. Na tufunge macho tukimwabudu Bwana tukiinua mikono juu.
Maombi yangu yakuje kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu ya haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, maombi yangu yafike
Kwako moyo uliobondeka utadharau kiu yangu, haja yangu ifanane nawe, ifanane nawe.
moyo uliobondeka utadharau. Fanane nawe, fanane nawe, wakinitazama kuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka.
Moyo uliobondeka utadharau kiu yangu, haja yangu ifanane nawe, ifanane.
Nifanane nawe, fanane nawe.
Na kila mtu ajipeleke mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tuamini na tuombe in Jesus mighty name. Kila mtu ajipeane mbele za Bwana. Ombea moyo wako, ombea maisha yako katika jina la Yesu. Baba uliye mtakatifu, tunakushukuru asubuhi ya leo na mchana wa leo kwa sababu ya watoto hawa Bwana. Tumekusanyika mahali hapa ni kwa sababu ya neema yako. Wewe ndiye Mungu unayetupenda, unatuwaza mawazo mema, umetukirimia neema kubwa katika jina la Yesu. Nashukuru kwa sababu ya watoto hawa Jehova, nikiwatakasia baraka, amani na ushindi wako, nikiomba mkono wako uliye hodari juu ya maisha yao. Ninawabariki nikiombea mioyo yao Jehova, naombea hata mawazo yao katika jina La Yesu. Ninaombea hata maisha yao Mungu ukaifanikishe na ukaibariki, Mungu wa maajabu, uweze kuwatenganisha na kila uovu wote na kila mabaya yote katika maisha yao, uwategulie kila mitego Jehova, uwaokoe na kila majaribu. Ninawadedicate mikononi mwako nikiamini ya kwamba kila jambo lolote Bwana tutakalojifundisha siku ya leo Baba litakuwa baraka katika maisha yao na litakuwa kumbukumbu katika mioyo yao Bwana, katika jina la Kristo Yesu. Asante ni kwa sababu Jehova Redeemer unaweza yote, mtakatifu wangu, unaweza kuwabariki na kuwainua Baba katika hali zao zote, katika jina la Kristo Yesu. Pokea sifa Bwana wa mbinguni, kwa maana unastahili na umetukuka Bwana, katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Pigieni Bwana Yesu makofi. Amen. Wale wanatuongoza please, wakuje hapo watuongoze praise na wao katika jina la Kristo, na tupige makofi yetu katika jina la Kristo Yesu. Amen, amen, amen. Amen, amen. Tuwapigie makofi wanapotuongoza please, tusimame hapa. Watuongoze please na tuimbe kwa nguvu katika jina la Yesu.
Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha, Omega,
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Hallelujah, receive my praise, O Lord. Blessings and honor, receive them to you. Receive my praise, O Lord. Receive my praise, O Lord. Blessings and honor, receive them to you. Receive my praise, O Lord. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha,
Omega, you are worthy of my praise today.
Pokea sifa Bwana, sifa, heshima ni zako Bwana.
Pokea sifa Bwana,
Pokea sifa Bwana,
pokea sifa Bwana.
sifa, heshima ni zako Bwana. Pokea sifa Bwana.
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Maisha yangu,
Azungukia maisha yangu, azungukia maisha yangu.
maisha yangu. Yawe, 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 Yawe. Anabamba, anabamba, lelele, anabamba, anabamba. Milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anabadili maisha yangu,
Azungukia maisha yangu,
anabadili masomo yangu.
zungukia maisha yangu.
Yawe, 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 Yawe.
Amen, amen. Tujipigie makofi. Amen. Tunaweza keti. Tupigie kila mmoja makofi mazuri. Amen. Nataka sasa tutoe ushuhuda. Kila mtu asalimiane kama ameokoka, kama hajaokoka, ndio tuweze kumuombea aokoke. Si ni kweli? Tutaanzia wapi? Tuanzie pale nyuma ama hapa mbele? Tuanzie hapa mbele. Kila mtu asalimiane, ataje jina yake, alafu aseme kama ameokoka. Si ni kweli? Tutaanzia hapa kwa Maina. Kila mtu asimame hapa, anatusalimia. Bwana asifiwe, nimeokoka, naitwa fulani, hivyo. Si ni kweli?
Ya, tuanzie hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ebeneza Bena na nimebarikiwa.
Amen. Tumpigie makofi. Ya, next. Salamu, salimia watu.
Sasa majina naitwa Peter Kafoe. Nimebarikiwa.
Amen. Ya, tupigie Kapoe makofi.
Amen.
Amen.
Amen. Majina naitwa Rosa Wanjiku na nimebarikiwa.
Amen. Ya, next.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Loretta Amina na nimeokoka.
Amen. Tupigie makofi.
Kwa majina naitwa Paul John, nimeokoka.
Amen. Ah, makofi.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa John Kijana, nimeokoka.
Ya, huyo mwingine.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Alex Mwana na nimeokoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Gilbert Ndaro na nimeokoka.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Alfred Kariuki na nimebarikiwa.
Amen. Tupigie makofi.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Jia Ngesha na nimeokoka. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Yvonne Wanjiku na nimeokoka.
Amen. Ah, huyo mwingine.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Damaris, nimeokoka.
Amen. Ya, Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, nani mwingine hajasalimiana? Sote tumesalimiana. Sasa tujipigie makofi. Amen. Bwana asifiwe. Tusimame na miguu yetu, tuambie wale wanatutazama, watoto wale wanatutazama, vile mnaitwa, alafu wakaribishe, waambieni ninyi mnaitwa nani?
CFF Gikambura Sunday School.
And
We welcome and teenagers and dancers.
Okay, tuseme pamoja. Mnaitwa nani? Na nguvu kwa sauti kubwa, mkiangalia pale kwa wale wanatutazama na nguvu na sauti kubwa. Sisi ni
CFF Gikambura Sunday School.
And teenagers and dancers. Aha.
We welcome you to join us to our service.
Amen. Simuwaambia tunawasalimu katika jina la Yesu.
Tunawasalimu katika jina la Yesu.
Amen. Simuwapigie makofi. Ah, yes, yes. Ah, tunaweza keti. Alafu sasa kila mtu achukue kalamu yake na kitabu. Sasa tuanze kusoma, tuangalie maneno mawili matatu, alafu tuende nyumbani. Si ni kweli? Eh? Si ni kweli? Na tumesema ya kwamba ukitaka kuwa mtoto mzuri lazima kwanza uwe umefanya nini? Umeokoka. Si ni kweli? Ukitaka kuwa mtoto mzuri atakayefika mbinguni, lazima uwe na tuongee na nguvu, si ni kweli? Tuongee na nguvu. Eh? Kama vile mnachezaga huko nje mnaongea na nguvu, muongee na nguvu, si ndio? Kila mtoto mzuri lazima awe ameokoka. Na tumesema namna gani? Kila mtoto awe na nini? Na muongee na nguvu, awe na nini? Bible, notebook na kalamu, si ndio?
Kalamu.
Ndio aweze kusoma, aweze kujifundisha nini? Neno la Mungu.
Si ni kweli? Kuna maneno mengi sana katika dunia hii, lakini neno la Mungu ndiyo neno nzuri kwa maisha ya nani? Kwa maisha ya mtoto. Si ni kweli? Wakati ule mwingine tulikuwa hapa na nataka kila mtu awe very serious. Si ni kweli? Wakati ule mwingine tulikuwa hapa tulisoma namna gani? Wale tulikuwa na wao. Aha, tulisoma nini?
The commandments.
Alafu unasimama. Unasimama, tulisoma nini?
The commandments.
The Ten Commandments, moja.
Do not commit murder.
Do not commit murder. Number two, the Ten Commandments.
Obey your parents so that your days may be added.
Hiyo number two. Kafue.
Do not steal.
Do not steal.
Do not commit adultery.
Gani ingine? There are 10 commandments. Yeah, the 10 commandments. Hiyo ni tatu.
Do not use my name in vain.
Yeah. Nani mwingine?
Worship other God.
Do not worship other.
God.
Na tukiendelea hivyo tuliona katika kitabu gani?
Exodus
Tuambiwe na Yvonne.
Exodus 11:20.
Exodus 11. Hiyo ni kweli. Lazima tuangalie kwa Biblia, si ndio? Amesema Exodus
11:20.
at 11. Wacha tuone kama ni hivyo amesema. Tuone kama hiyo ameanguka. Haiko katika hiyo, haiko, iko katika Exodus lakini sio hiyo chapter 11. Iko.
Exodus 20 verse 17, verse 20.
Exodus 20. Exodus 20 verse
17, 19,
verse
17,
ako karibu kuelewa. Like it is that Exodus. Exodus 20. Kusoma Exodus
13 to 17.
13 to 17. Nani mwingine? 13 to 17. Imeanzia hapo juu. Ndio? Okay, ukitaka kuelewa about the Ten Commandments, unaangalia katika kitabu cha Exodus 20 from verse 1. Si ndio? Exodus 20 from verse 1. Usome hiyo yote utaona the 10 Commandments. Number 2, tulijifundisha mambo gani ingine?
Fruits of the Holy Spirit.
About the fruit of the Holy Spirit in which book?
Galatians 5:22.
Galatians 5:22, 1. They are how many?
9,
How many fruits of the Holy Spirit?
9, 9, 9.
Yeah? They are 9. Okay, 1. Toa kofia. Yeah? Ndio tukuone vizuri. 1, love.
Love.
2, joy, peace, honesty, kindness.
Peace. Honesty. Kindness.
Yako imesemwa, eh?
Patience.
Patience, self-control,
Self-control.
Faithfulness.
faithfulness, humility.
Kindness. Humility.
Okay, there are 9 fruits of the Holy Spirit in which book?
Holy Spirit. Galatians
Galatians chapter 5 and verse 20, 22. Nini gani kile tulijifundisha? Yeah? Tulijifundisha nini ingine? Kama mnakumbuka, hivyo ndivyo nitakuwa nikifanya. Tunajifundisha then tunakaa kidogo, tunakuja tena tunauliza tulisoma namna gani? Eh? Yeah?
Prayer.
About prayer. Prayer in the book
Matthew
Matthew what?
16,
Matthew.
16,
Tutaenda tukiangalia tuone kama ni Matthew 16.
verse 4.
Matthew 16 verse.
4.
Wacha tuangalie tuone kama Yvonne amepata. Kila mtu aangalie kwa Biblia. Matthew 16 from verse
4.
Hiyo ati from verse 4. Na angalia hapo, hapana. Tuendelee tujue ni Matthew ngapi?
Wakati wanafunzi walisema ya kwamba tufundishe kuomba, na Yesu akawafundisha, akasema wakati mnaenda kuomba mnasema namna gani? In the book of what? Tulisoma in the book of, yes, it is in the book of Matthew, but chapter what? And verse what? Uh-huh. Hapana, not 16. Not 16. Uh-huh.
12, 7,
Not 12.
14.
Not 14. Ati gani? Eh? Ati ilikuwa gani? 20? Hapana. It is in Matthew. Tupigie hao wameingia makofi mazuri. Ya, tuchukue nini? Mmoja achukue hizi viti mbili. Hivyo tu umekuja, zungukia hapo, uchukue hizi viti mbili. Yeah. It is in the book of, tulisoma about prayer. About prayer. In Matthew, not 5, yeah, not 4, not 3, not 1, yeah, not 7, yeah, no, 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 in the book of, not 8, not 10, yeah? About the prayer, our Father who art in heaven, it is in the book of Matthew, chapter what? Yeah?
Chapter 6.
Yeah?
Chapter 6.
Chapter 6. Tupigie huyu makofi mazuri. Unaona mnashindwa na kaburi. Chapter 6 verse what?
10,
Yeah? Verse?
10,
No, not verse. At verse?
10,
Not verse 10.
12, 12,
Verse what? It is Matthew chapter, eh?
4.
Okay, mmoja aende viti nyingine mbili. Tutaweka hapo nyuma. We, unaona sasa wewe? Kuja na hiyo kiti yako hapo nyuma. Ndio muonekane vizuri. Na huyu mwingine chukua hiyo kiti yako uende pale. Kuja hapa. Na wewe msichana akuje hapa. Yes. Ndio sasa. Ehe. Ya. Si ndio? Sasa tunaendelea vizuri. Si ni kweli? It is about the prayer. It is in the book of Matthew chapter 6 and verse 9 to, yeah? To 15, to 14. Yeah. In the book of Matthew chapter 6 from verse 9 to 14. Si ni kweli? So tumeona ya kwamba if you want to be a good Christian, you must know number one about the 10, then about the 9 fruits of the Holy Spirit, and then you must know the Lord's Prayer.
Commandments,
Okay, the Lord's Prayer, our Father who art in.
Heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Amen. Uh-huh. About the 9 fruits of the Holy Spirit, they are 9. 1.
Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, humility, self-control.
Uh-huh. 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 Okay, in the book of
Galatians 5:22.
Verse 22. Si ni kweli? About the 10 Commandments in the book of Exodus 20. Yeah, verse what? Na tumesoma saa hii. Eh?
9.
Exodus, na tumesoma na nyinyi saa hii. Si tumejikumbusha na nyinyi saa hii? In the book of Exodus,
9, 9,
yeah? Tumesoma na nyinyi hapa Exodus
Exodus 20 verse 13.
20 verse yeah?
13, 13, 17.
No. Tumesoma ni Exodus chapter 20 from verse 1. Ukisoma hivyo mpaka 17 utaona about the 10 commandments of God. Si ni kweli? Now today nataka tujifundishe mambo kadhaa na hii nitawauliza baadaye. Unajua nataka muwe watoto wazuri, watoto ambaye Mungu atakayewatumia in your generation. Ni kweli? Tunajua sasa sisi tuko generation yetu. Sasa nyinyi mko generation gani? Kuna Gen Z na kuna Alpha na kuna Millennium hapo nani hapo? Oh, okay. For you, kwa sababu ya nataka muwe watoto ambaye watakuwa a good generation. Si ndio? Ambao Mungu anaweza kutumia. Si ni kweli? Na ni vizuri kuelewa about your future. Si ni kweli? About your future. Wale tuko hapa tuko Gen Z, tuko wengine mko secondary, lazima muangalie about your future. Si ni kweli? Na kuna vile unaweza fanya kama mtoto, alafu ukifika ile miaka uanze kuregret na kusema I wish I knew, kwa sababu ya kuharibu maisha yako. Si ni kweli? So I want us to read about the love of God. Si ni kweli? Number one, si Mungu anatupenda? Eh? Nani hajui Mungu anampenda? Eh? Nani hajui Mungu anampenda? Ainue mkono. Eh? Okay, wale tumefika saa hii tulikuwa tumesalimiana na tukasema ya kwamba tumeokoka. Eh? Mtu alikuwa anasimama hapa anasalimiana anasema ameokoka. Si ni kweli? Nyinyi sijui kama wewe umeokoka. Na huyo na huyo. Ndio, kama hakuna mtu ameokoka, kwanza tumuombe aokoke. Si ni kweli? Kwa maana mtu asipokuwa mwokofu hakuna kuingia mbinguni, hakuna kuingia mbinguni. Si ndio? So njia ya kuenda mbinguni kwa Yesu ni nini? Kuna watu nitashuna. Eh? Njia ya kuingia mbinguni ni nini? Ni wokovu. Eh? Okay, niwapatie example mzuri. Ndio ujulikane wewe ni Mkenya. Eh? Unajulikanaka na nini? Eh? Na ID, si ndio? So you become a citizen of Kenya. Si ni kweli? So for you to become a citizen of heaven, unastahili kuwa umefanya nini? Umeokoka. Okay, mtu ameokoka anafanyaka dhambi? Eh? Mtu ameokoka anafanyaka dhambi? Anakosa kusikia? Eh? Anatusiana? Okay, nani aliniambia ati mtu ameokoka anatusiana? Nani aliniambia hivyo? Ati anatusiana, anatukanana? Eh? Unajua ya kwamba ukiwa umeokoka na uanze kutukanana, wewe hautaenda mbinguni. Utaenda kwa shetani. Na kwa shetani nini nakuwaka huko? Eh? Ni moto. Kwa sababu dunia hii either uongozwe na shetani ama na Mungu. Na tunajua upande ya shetani nini nakuwaka huko? Ni mo. Na upande wa Mungu nini nakuwaka huko? Ni uzima. Si ni kweli? Ni uzima and eternal life. So kuingia pale kwa Mungu lazima uwe umeokoka, si ndio? And next time nitawafundisha tabia ama zinaitwa tabia ama characters za mtu ambaye ameokoka, si ndio? Ndio muweze kuelewa, si ni kweli? Okay, nilikuwa nataka tujifundishe na sijui kama mnaandika. Ha? Nitawauliza hii maswali kesho after service. Na tumesema wale wamefika saa hii, kuanzia kesho kila mtu awe na nini?
Bible, notebook, kalamu.
Bible, notebook na kalamu. Si ni kweli? Kila mtu awe na Bible, notebook Na kalamu. Kuanzia hiyo ndio mambo nitaanza kuangalia. Nataka muwe watoto ambaye mtakuwa kanisa kubwa in your generation. Si ni kweli? In your generation. Nilikuwa nataka tujifundishe habari ya upendo. Si ni kweli? Habari ya upendo. Upendo ilitoka wapi? Ilitoka kwa nani? Na tuongee na nguvu. Si ndio? Upendo ilitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na ndio tujue Mungu anatupenda, alifanya nini? Nani alikufa? Okay, kuna mambo mawili. Mungu anasema anatupenda. Si ni kweli? Alisema anatupenda. Alitupenda kwa kufanya nini? Ati alitukufia. Mungu alitukufia. Alitoa, anaitwa nani? Anaitwa nani? Yesu, mwana wa Mungu. Alimtoa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya, si mnaona vile Mungu anawapenda? Okay, nyinyi mnapenda Mungu hivyo? Mnapenda Mungu hivyo? Unaona yeye alitoa mtoto wake. Alitoa mtoto ili aonyeshane anakupenda. So na wewe utapenda Mungu namna gani? Utapenda Mungu namna gani? Juu yeye alikupenda akatoa mtoto wake. So na wewe kama mtoto wa Mungu, utaonyesha Mungu namna gani ati unampenda? Kwa kufanya nini? Kuworship, repenting your sins, obeying your elders, parents, And what? Mpaka hawa wakubwa mnashindwa na watoto. The 10 command, obey the 10. Then to present your body as a good, As a good, not temple, as a good sacrifice. Tunaelewa? So kila mtu awe mkubwa, awe mtoto mdogo, anastahili kupresent mwili wake as a good sacrifice in the book of, In the book, imeandikwa wapi hiyo? In the book of, not Luke, not Genesis, not Exodus. Nataka mjifundishe habari ya maandiko, Not Matthew, not John. Ile inasema offer your body as a good sacrifice, as a shout, as a teenager, as a dancer in the book of, not sio hiyo. Oh, hapana, not Isaiah. Ninaona vile hamsomagi Biblia. Not that, not Peter, yeah? Not James, yeah? Not Timothy, not John, not Titus, no. Not Revelation, yeah? Not Psalms, yeah? No. Yeah? Not Proverbs. Nataka mjue maandiko. No, no. Hii maandiko ilinenwa in the New Testament, not in the Old Testament. In the New Testament. Which book? Not Matthew. Wacheni kuenda na line ati ndio mjue. In the book of Romans. Nani ako na Biblia? Nani ako na Bible hapo? Okay, mmoja achukue ile Bible iko pale. Ya ile Biblia iko pale. Ndio muelewe, eh? Offer your body as a good sacrifice. Ndio uonyeshe Mungu ya kwamba unampenda. Si ndio? Eh? Si ndio? Tusomewe Romans 12. In the book of Romans 12.
Na yule anasoma asimame asome. Romans 12 na uandike mahali. Nitawauliza hii mambo yote kesho. Romans, Warumi. Warumi 12. Hiyo ndio inasema offer your body as a good, yeah. The next lesson, eh? The next lesson. Kila mtu awe na nini? Bible. Yeah? No. Si ndio? Leo nitawasamehe 12 from verse 1. Warumi 12. Ya, naona tuko na msichana hapa anaandika. Uandike Romans 12. Si ndio?
Warumi 12 mstari wa kwanza.
Soma na nguvu.
Warumi 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayopendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
Sawa, si mumesikia? Eh? So, kwa njia ya kutoa mwili wako kama dhabihu mbele za Mungu. Unaona hii miili yenu haifai kupelekwa kwingine. Si ndio? Unastahili kuipelekea nani? Mungu. You offer your body as a good, unaonyesha Mungu unafanya nini? Unampenda, si ndio? Unaonyesha Mungu na si yeye alikupenda akafanya nini? Akatoa mtoto wake. Ehe. Akatoa. Okay, tunaweza ona hiyo maandiko wapi? Eh? Wakati Mungu mkishindwa na hii about the love of God.
John 3:16.
John John 3 inasema namna gani?
3:16. 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
Aha. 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 Tena in the book of
John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son."
Okay, kwanza tusimame hapo. In John, muelewe kusoma Biblia. Hata ukisimama kwa madhabahu vile mtu anasomaka Biblia, anasomaka namna gani? In the book of John chapter. Unaelewa? Sio kusema ati John 3:16. Unasema in the book of John chapter 3 and verse. Si ndio? Okay, turudie sasa.
John chapter
Okay, kwa sauti kubwa kila mtu.
John chapter 3 verse 16, it says, "For God so loved the world that he gave his only shall not perish but have eternal life."
But have.
Eternal.
So in that book inatufundisha namna gani? How God loves us. Si ni kweli? Vile Mungu anavyo tupenda. Si mnaona Mungu ni mkubwa? Eh? Si mnaona Mungu ni mzuri? Okay, katika dunia hii kuna mtu mwingine mzuri kuliko Mungu? Eh? Okay, Mungu ndiye mzuri, si ndio? Okay, nani wa pili? Eh? Mzazi ndiye wa pili. So number one, unastahili kupenda nani? Unapenda Mungu na nini? Eh? Aha, unapenda Mungu na nini? Love your God with all your might, your soul, yeah? Your And what is the difference between the heart and soul? Eh? Love your God with all your might, soul, eh? And your sema na nguvu. And your strength. So unastahili kupenda Mungu na akili zako, moyo wako and your strength. Si ni kweli? Kwa sababu kila kitu uko nacho ni Mungu amefanya nini?
So in the book of John 3:16 inatufundisha about the love, vile Mungu anavyo, si ni kweli? Vile Mungu anavyo tupenda, akamtoa mwana wake, eh? Mwana wake wa unajua mmezoea kusoma Kiingereza. Sasa tunasoma mpaka na Kiswahili na Kikuyu inasema namna gani? Wale wangapi wanajua Kikuyu? Aha. Okay, sasa tunajua Kikuyu. Okay, thĩinĩ wa ibuku tusome tuseme hivyo, si kweli?
Yes.
Okay, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 kamũhari ga 10 na kĩ karauga atĩa? Yeah? Kwa hivyo hamjui Kikuyu? O ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta nĩgetha kĩ na nĩgetha tũtikaneke atĩa? Tũtikanore, si ndio? So nĩ kuga atĩa? Ni kusema namna gani? Eh? Mungu ana, eh? Mungu ana ati Mungu anafanya nini? Anatupenda, si ndio? For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever, simamieni hapo. Eh? For God so loved, eh? For God so loved. So na watu naona vile Mungu anavyotupenda, si ni kweli? Eh? Hebu fanya hivi. Mungu ananipenda hata nisipopendwa na watu wengine. God loves me. God loves me. Sema na nguvu, God loves me.
God loves me.
Yeah, si ni kweli? Okay, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever, sasa tuko hapo. Si ni kweli? That whoever believes, si ni kweli? Yeyote atakaye amini, si ndio? Okay, nani hajaamini hapa? Unajua umependwa na Mungu. Nani hajaamini? Eh? Nani hana imani na Mungu? Eh? Nani hana imani na Mungu? That whoever believes in, kwa hivyo sio kwa mambo mengine, si ndio? Ni kuamini kwa nani? Kwa Mungu. Na ukiamini, amesema aje hapo mwisho? You shall not, hautafanya nini? Hautapotea. So ni kusema ya kwamba tunasikizana, eh? Nitauliza hii maswali, si ndio? Ni kusema ya kwamba Mungu anatupenda na kila mtu amwaminie hatafanya nini? Hatapotea. So usipomwamini Mungu ni kusema namna gani? Utafanya nini? Utapotea. Na njia ingine, usipokuwa mwokovu utafanya nini? Si tuseme na nguvu. Kama wewe haujaokoka utafanya nini? Eh? Nani angependa kupotea hapa? Mkono juu. Nani angependa kupotea? Na mtu akipotea anapotea aende wapi? Eh? Kwa shetani. Nini inakuwa kwa shetani? Moto wa siku ngapi ama miaka mingapi? Milele na okay, wale wanapenda Mungu na wanaamini Mungu na wameokoka wataingia kwa Mungu milele na watakuwa na kitu kinaitwa eternal life. So ni vizuri kila mtoto awe ameokoka. Aamini nani? Eh? Aamini nani? Aamini Mungu. Na usipoamini Mungu utafanya nini? Eh? Utapotea. Si ni kweli? Eh? Okay. Verse 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Si ni kweli? So tunaokolewa kupitia nani? Yeah? Tunaokolewa kupitia nani? Okay, tuseme na nguvu. Tunaokolewa kupitia nani?
Kupitia Yesu. Kwa hivyo ni vizuri kujua Yesu. Usipojua Yesu mbinguni hakuna. Si tunaona, tumeona hivyo. So tumeona ya kwamba Mungu, the lesson in that verse is that God loves, eh? That in the book of John 3:6, in the book of John chapter 3 verse 16. Tumesoma namna gani hapo? God loves us. Si ni kweli? So Mungu anatupenda. Ni vizuri kuelewa hivyo. Si ni kweli? Uelewe Mungu anafanya nini? Anakupenda. Eh? Mumeshoka? Eh? Mumeshoka? Eh. Okay, hiyo ingine tuseme tunasoma habari ya vile Mungu anavyotupenda. Si ni kweli? And how God care for us. In the book of Psalms 23. Psalms 23 and verse 1 inasema namna gani?
The Lord is my shepherd.
The Lord is Nataka nione kama mnasomaga Bible.
My shepherd.
Ni kweli? Eh? In the book of Psalms 23 verse 1 it says,
The Lord is my shepherd.
Tuseme tena, the Lord
Is my shepherd.
The Lord is Okay, turudie mara tatu.
My shepherd.
In the book of Psalms, tuseme na nguvu. In the book of Psalms 23 verse 1 it says, the Lord is my shepherd. Aha. Tuseme hiyo ukiwa umeshika hapa. Si tumeona ile ya kwanza that God loves, not loves us. The God loves me. Si ndio? God loves. Kila mtu ashike hapa na aseme na nguvu. Nani ashike hapa na mkono ya right? Nani ameshika na mkono ya left? Na kila mtu ashike na mkono ya right. Ukishika hapa useme ya kwamba God loves me. Si ndio? Then in the book of Psalms imetuambia namna gani? The Lord is my The Lord is my The Lord is my So Mungu ndiye anakuchunga.
Shepherd. Shepherd. Shepherd.
The Lord is your shepherd. Wherever you go. Si ndio? Na muondoe kitu kinaitwa uoga. Wakati mnarudi shule, si ni kweli? Na wakati uko kwa shule, na wakati uko njiani, ni vizuri kuelewa the Lord is your, eh? Is your, what is the work of the shepherd? Eh? Kazi ya mchungaji ni nini? Eh? Is to shepherd, si ndio? Eh? Sasa unaona mtu akiwa na kondoo, si anakuwaga shepherd? Anakuwaga mchungaji wa kondoo ama ng'ombe ama nini, si ndio? Si anaangalia sana isikuliwe na nini? Isikuliwe na nini? Na wanyama huko nje na maadui, si ni kweli? So ni kusema Mungu anakulinda kila wakati, anakuchunga kila wakati umelala, wakati umeamka, wakati unaenda shule, wakati unasoma, wakati unacheza, eh? Mpaka kucheza, eh? So the Lord is your shepherd. Si ni kweli? Kila mtu aelewe hivyo na kila mtoto aelewe hivyo, ati Bwana ndiye mchungaji wangu, eh? Si ni kweli? Bwana ndiye, the Lord is my shepherd. Okay, number two, anafanya nini because he is your shepherd? Anafanya nini? He makes you. Eh?
Lie down on
Anasema namna gani? Ya Kiswahili inasema namna gani? Umeshika hapo.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Simama utusomee.
Zaburi 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunilaza katika malisho ya majani mabichi.
Sifikisha hapo. So Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa. Yeah? Hautapunguki.
So ukijua Mungu ndiye mchungaji wako na ujue anakupenda, hautapungukiwa na, si ni kweli? Hautapungukiwa na kitu chochote, si ni kweli? Okay, kama uko na Mungu ndani yako, unafaa kupungukiwa? Yeah? Unafaa kupungukiwa? Si tuongee na nguvu. Unafaa kupungukiwa? So ukisikia kwamba umepungukiwa, unakimbia kwa nani? Yeah? Unakimbiaga kwa nani? Okay, tuongee ukweli. Unakimbiaga kwa nani? Wakati umekosa kalamu, umekosa kitabu, umekosa school fees, unakimbiaga kwa nani? Yeah? Lakini unafaa ukimbie kwa nani kwanza? Abariki nani? Abariki mzazi. Si ni kweli? Unaenda kwa Mungu unamwambia Mungu, bariki mama yangu, bariki baba yangu. Si ni kweli? Alafu hapo utapata kile unataka. Kwa maana Mungu ndiye mchungaji. Eh? Ndiye mchungaji. So tumesoma namna gani hapo? Tumesoma namna gani? In that book of Psalms 23 verse 1. The Lord is my shepherd. Ni kumaanisha nini? The Lord cares for. Eh? The Lord cares. So kila mchungaji anastahili kutake care ya kondoo. Si ni kweli? So naye Mungu, kwa maana sisi ni kondoo. Si mnasomaka hivyo katika Biblia? Eh? Mnasomaka in Psalms what? Is it 100 or 103? Inasema ya kwamba sisi ni kondoo wa malisho yake Mungu, si ndio? Eh? Wewe ni kondoo ama wewe ni mbuzi? Eh? Wewe ni mbuzi ama wewe ni nani? Eh? Wewe ni kondoo ya nani? Eh? What are the characters of a sheep? Eh? Kuna tofauti ya kondoo na mbuzi. Mnajua mbuzi ni gani? Ni gani? Eh? Iko na hata kondoo kunazo ziko na horns. Haina manyoya. Kwa nini Mungu alisema wewe ni kondoo? Kwa nini alikufananisha na kondoo? Eh? Kwa nini? Kondoo inakuwaga namna gani? Kwa sababu wewe ni kondoo ya Mungu. Eh? Na ndio anasema yeye ndiye mchungaji wako. Ana take care ya maisha yako. So wewe ni kondoo yake. Kondoo inakuwaga na nini? Ha? Ati? Kondoo inapotea. Kondoo. Kondoo ndio inapotea potea ama ni mbuzi? Eh? Na kwa nini Mungu alisema ya kwamba wewe ni kondoo? Na akasema ya kwamba tukifika mbinguni ataweka kando kondoo mkono wake wa kulia na mbuzi mkono wake wa kushoto. Wale watakuwa upande wa kushoto wataenda wapi? Na wale watakuwa mkono wa wataenda kwa. Kwa hiyo wale wako kwa kushoto ni wale hawajafanya nini? Kwa hiyo ndio mbuzi. Kwa mtu kama hajaokoka ni yeah? Yeah? So tutakuja kujifundisha habari ya kondoo. Ndio, si ni kweli? Ndio uelewe ya kwamba hata wewe Kafoi ni kondoo ya nani? Kondoo ya Mungu. Wewe si mbuzi ya Mungu. Wewe ni kondoo ya Mungu. Unajua mbuzi haisikiagi. Ukiona mtu anaambiwa kitu hasikii, anataka kujifanya mbuzi. Na mbuzi inakuwaga na maliko. Ilikuwa inakuwaga na maliko, lakini kondoo inakuwaga imetulia, inakuwaga na kuvumilia. Lakini mbuzi kanaleta makelele. Watoto wote wanaletaka makelele kwa kanisa. Eh? Wale wote wanafanyaka kelele kwa kanisa wanataka kuwa mbuzi. Eh? Unajua kabuzi vile kanafanyaka makelele? Kanafanyaka makelele kubwa, si ndio? So ukiona mtoto anafanya makelele kwa kanisa, anataka kuwa nini? Kabuzi, si ndio? Na kabuzi hakana manyoya. So kakiguswa kidogo kanatoa damu, si ni kweli?
So tuwe kondoo ya Mungu, si ni kweli? Tuwe kondoo ya nani? Ya Mungu, si ni kweli? So tumeona ya kwamba in the book of Psalms 23 verse 1 tumesoma God cares, God cares for.
For me. Me.
Okay, tu we hamsemi kitu. God cares for.
Me.
Yeah? So shika hapa. God cares for me.
God cares for me.
The Lord is my shepherd.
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 He cares for me.
He cares for me.
He loves me.
He loves me.
He protects me.
He protects me.
He provides for me.
He provides for me.
So nikusema ya kwamba mambo yote ni Mungu. Kila kitu unataka kama mtoto ni nani? Ni Mungu, si ndio? Yeah? Unajua niko karibu kumaliza. Ama tumalize? Ama tumalizie hapo? Yeah? Okay, kuna ingine hapa ningependa tuweze kuangalia. Aha. In the book of Ephesians. In the book of Ephesians. Kitabu cha Waefeso. Na mnaandika mahali, si ni kweli? Ndio hiyo ingine tutasoma wakati mwingine, si ni kweli? In the book of Waefeso, Ephesians. Ephesians 6. Ephesians. In the book of Ephesians. Yeah. From verse 1. Ephesians. Huh? Ephesians. Oh, huyu anasikia? Unasikia? Ephesians chapter. Tulisema ya kwamba hakuna kusema Ephesians 6 ama Psalms 23. Tunasema Ephesians chapter verse. Yeah, hiyo ndio vizuri kujua kusoma Biblia, si ni kweli? Hata ukisimama hapa useme verse kwa service. Unasema nasoma kitabu fulani, chapter fulani, and verse what? Si ni kweli? So now we are reading the book of, okay, tuseme na nguvu, in the book of Ephesians chapter 6 from verse 1.
Ephesians chapter 6, 1.
It says what?
Children.
Huh?
Children.
Oh, kuna Bible ya Kiingereza iko huko. Ndio? Wakati hapo juu. Enda uangalie hiyo Bible ukuje naye ya Kiingereza. Huko. Kuna Bible iko huko. Ndio tuelewe hapa. Ndio sasa tuweze kujua vile mko. Si ni kweli? Okay, turudie tena kwa nguvu kila mtu. In the book of
Ephesians chapter 6, verse 1.
chapter verse 1. It says,
Children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Yes, tusimame hapo. Si ni kweli? Ati imesema namna gani? Children. Ha? Si imeanza na jina gani? Children. So wewe ni mtoto. Si ni kweli? Ama ya Kiswahili inasema namna gani? Enyi watoto. Ha? Enyi watoto watiini. Si ni kweli? Na nionyeshe how you can have a good life and how you can have a blessed life. Si ni kweli? Eh? Tunashika kitu.
Yes.
Niwaonyeshe vile mnaweza kuwa na a good, eh? Kwani mmesahau na nimesema how to have a good and a blessed, tuongee na nguvu. How to have a good and a blessed, na vile mnaweza ishi miaka mingi, si ni kweli?
Life. Life. Me.
Eh? Wangapi wangependa kuishi miaka mingi hapa? Mngependa kuishi miaka mingapi?
1,000.
Ati miaka?
Milele na milele.
Okay, Mungu alisema miaka ya kuishi dunia hii ni mingapi?
100.
Ha? In the book of Psalms, miaka ya kukaa dunia hii ni miaka ngapi? 70. Si ndio? Alisema miaka 70. Lakini ukikaa vizuri na ukule vizuri utafikisha 80. Si ni kweli? But kwa wale ambao ni wa Kristo, eh?
Wale wanajua Mungu wanaweza ishi miaka mingi, about 120 years. Si ni kweli? Okay, ndio uishi hiyo miaka mizuri na miaka mingi, unastahili kufanya namna gani? Eh? Umefungua hiyo Ephesians 6 verse 1. Eh? Wait. For you to have a long life, a blessed life, a good life, unastahili kufanya namna gani? Wewe tulisema tutoe kofia. Ndio? Vijana hawavai kofia kwa church. Unasikia? Eh? Okay. For you to have a long life, many years, a blessed life, a good life, what are you supposed to do? In the book of Ephesians,
Chapter 6,
chapter 6, verse 1, it says, children, obey your parents in the Lord, for this is right. So ni kusema ya kwamba kila mtoto ambaye hatii mama yake ama baba yake, si ndio? Unakosea Mungu, si ndio? Na miaka yako itakatwa. Tunaelewa hapa? Eh? Tunashika? Mbona mnaniangalia hivi? Kwani hamtii wazazi wenu? Eh? Mnatii wazazi? Unaambiwa ufanye kitu alafu unakataa. Eh? Unatii mzazi? Kama hautii, if you do not obey your parent, tunashika hapa. Number 1 ni jehanamu. Ni kweli? Number 2, miaka yako itakatwa. Si ndio? So for this is the right. Every child must obey his or her parent. Si ni kweli? Tunashika? Okay, number 2 inasema namna gani? Honor. Eh? Inasema honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. Si ni kweli? Si tulisoma the 10 Commandments in the book of Exodus chapter 20 from verse 2 to 14. Si ni kweli? Si tulisoma hiyo the 10 Commandments? Eh? Si ya kwanza inakuwaga ni ya Mungu. Eh? So the second commandment is love your parent. Love your parent. So the Bible says, honor your father and your mother, which is the first commandment with a promise. Ni kweli? So for the 10 Commandments of God, hii ndio iko imewekwa kitu kinaitwa promise. What is a promise? Eh? Aha. Ahadi. Unaahidiwa na nani? Eh? Si Mungu amekuahidi. So ukifanya nini? Ukitii. Eh? Muwe watoto watiifu. Si ni kweli? Obedient to. Hata mkiwa wazee bado muobey wa. Ama mtoto akiwa mkubwa anafanana, anatoshana na mama yake ama baba yake. Eh? Eh? Hata ukiwa na ndevu, si ni kweli? Hata ukiwa umefika wapi, hauwezi toshana na mzazi wako, si ni kweli? You remain a child to your parent, si ni kweli? So it is the first commandment with a promise. Ni ahadi gani hii Mungu anasema kwa watoto wale watiifu? Ni ahadi gani Mungu anasema hapo? Eh? Number 3, so that it may go well. Ya Kiswahili inasema namna gani? Eh? It is verse 3. Upate uheri. So that it may be good. Tunashika hapo. So that it may go well with you. Si mnaona kwa watoto vile wanakuwaga na huku nje? Na nyinyi sitaki muwe kama wale. Si ni kweli? Hata mkiwa wakubwa, nataka muwe watoto watakatifu, watoto watiifu, wanaoheshimu Mungu, wanaoheshimu eh?
Wanaheshimu wazazi wao. And never compare yourself na watoto wengine huko nje. Si ni kweli? Kama mtoto hasikii mama yake, for you, you are a Christian. Si ndio? You are a Christian. Na mtu ambaye ameokoka, tumeona ya kwamba ataenda mbinguni. Ataenda mbinguni na lazima awe na njia zake ziwe nzuri, si ndio? Mtoto ambaye ameokoka hakuwagi na tabia mbaya. Si ni kweli? Tabia gani watoto huwa wanafanya? Ha? Ati? Tuongee na nguvu. Okay, nikipata mtoto anatusiana nifanye nini? Eh? Anashundwa ama anachapwa. Si ni kweli? Eh? Kama matusi ni ya nani? Ni ya shetani. Matukano ni ya nani? Eh? Simuongee na nguvu. Matukano ni ya nani? Okay, kutosikia ni ya nani? Kutotii ni ya nani? So ukiona unafanya hiyo mambo, wewe uko upande ule mwingi, na wewe ni kusema ya kwamba njia yako ni gani? Ni ya jehanamu, uende ukachomeke. Si ni kweli? Eh? Na ni milele kwa milele. So ukiwa mtiifu, the Bible, Biblia imesema ya kwamba ukiwa mtiifu, so that it may go well for you to have a good life, a blessed life, a long life, lazima uwe mtiifu. Ni kweli? You must obey your. Mbona mmenyamaza hivi? Yeah? Mbona mmenyamaza hivi? Obey. Okay, nani hatii mzazi wake hapa? Ndio kwanza tuonane na yeye. Nani hatii mzazi wake? Yeah? Ndio maisha yako iwe mazuri. Yeah? Go well with you that you may enjoy long life on the earth. So ni kusema kuishi miaka mingi katika dunia hii inalingana na vile unatii wazazi wako. Ndio? Eh? Ndio uwe na miaka mingi. Along enjoy your good life. Lazima uwe na kitu kinaitwa utiifu. Si ni kweli? Eh? Utiifu tuliona kwa nini? Kwa the fruit of the Holy Spirit. Inaitwa aje kwa Kiingereza? Obedience. So obedience is the one of the fruit of the Holy Spirit. Si ndio? Na ukiondoa, there are nine fruits of the, yeah, they are okay, tuseme hivi 9 minus 1. Yeah? Mnajua kufanya hesabu ya Mungu? Hiyo ni yenu, hiyo mnasomeshwa. Hiyo ni yenu. Kila mtu anastahili kuwa na nine fruits of the Holy Spirit. Na kama hauna moja, umeondoa moja, si kusema ati ya kwamba umebaki na nane, umebaki na zero. Hiyo ndio hesabu ya Mungu, si ndio? Na kama hauelewi the Ten Commandments, utoe moja, unabaki na zero. Si ni kweli? Kwa maana ukitoa moja hauna kitu. So obedience ni tunda moja ya Roho Mtakatifu. Na every child lazima awe na hii spirit, awe na hii tunda ya, awe na tunda ya Roho Mtakatifu inaitwa obedience. So lazima muwe watu wa, tunashika hapo, lazima tuwe wa, inasema upate heri ukae siku nyingi katika dunia. So wale mnaona ya kwamba hawaishi miaka mingi katika dunia hii ni wale ambao si watiifu. Nani angependa kuondoka dunia hii akiwa mtoto? Hakuna, si ni kweli? Sote tunataka tuondoke tukiwa na mvi. Mnajua mvi? Eh? Inaitwaje kwa Kikuyu? Bue. Na kwa Kiingereza? White hair. Eh? Si mngependa kuondoka dunia hii na white hair? Eh? Unajua mtu akiwa na white hair ni kusema ya kwamba amekaribia mbingu.
Kwa maana wale wako mbinguni wako na nywele za white, si ni kweli? So kama unataka kuishi miaka mingi, lazima uwe mtiifu, si ndio? Eh? Okay, tuseme hapa nani si mtiifu? Unajua ninawajua, na kuanzia kesho nitaanza kuangalia nani ako na hiyo tunda ya utiifu, si ndio? Mkiambiwa na mwalimu wenu wa Sunday school ama wa dansa ama teenager, usifanye hivi, nitaangalia nione nani huyu hana hiyo tunda, si ni kweli? Ya kuvumilia, ya nini? Ya kutii, si ndio? Kwa maana hiyo ndio itafanya muishi miaka mingi katika dunia hii, sio kukula vizuri, lakini ukiwa mtiifu, utii wazazi wako, maandiko inasema utaishi miaka mingi, si ni kweli? Utaishi miaka mingi. So ni kusema ya kwamba it is good to obey your parent. Ha? Mzazi ni nani?
Mungu wako
Eh?
Mungu wako
Mzazi si Mungu. Ten Commandments inasema namna gani? Eh? Do not have any other except me. So haufai kuwa na Mungu mwingine. Ukiwa na Mungu mwingine anaona hiyo ni sanamu, si ndio? Unastahili kuheshimu mzazi wako, si ni kweli? Unamheshimu na unamtii, si ni kweli? Usiwe na Mungu mwingine isipokuwa, si ni kweli? So obey your parent, si ni kweli? Obey your. Okay, tumejifundisha nini kutoka mwanzo? God, eh? God, na mseme na nguvu, God.
Loves me.
Number two,
God is my shepherd.
Number three,
God is my protector.
Eh?
God is my shepherd.
The Lord is my shepherd, so that God cares for me. God loves God protects provide.
Me. Me. Me.
The Lord is my refuge. Si ni kweli? Mnajuaga hiyo? The Lord is my, yeah.
Refuge.
The Lord is my strong, strong, strong. Na ingine inasema the Lord is my defender. Unashika? The Lord is my, unastahili kutembea dunia hii na ujasiri, sio kwa kuogopa. Ukijua the Lord is my defender.
Defender.
Yeah? My ni kweli.
Defender.
Defender kazi yake ni gani? Wale wanacheza ball.
Defender.
Kudefend nini? Isifanye nini? Msiigizwe, si ni kweli? So Mungu anakudefend shetani asikuingilie, asikuingilie. Nawe lazima uwe obedient. Si ni kweli? Lazima uwe umeokoka. Si ni kweli? Eh? Lazima uwe mtiifu. Si ni kweli? So tumejifundisha hiyo mambo. Tujifundishe ingine inasema kutoka hapo kila mtoto anastahili kumtumainia nani? Trust in Trust in
God. God.
Hizi simu zangu zinaanguka ovyo ovyo leo. In the book of Proverbs. Mtu mmoja atusomee Proverbs. Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3 and verse 5. Believe in God. Have faith in be saved. So sasa tuko kitu kingine inaitwa trust. In the book of Proverbs chapter 3 verse 5 inasema namna gani? Nani anasoma? Wewe uko na ya Kiingereza. Soma hiyo. Na mtu akisoma Bible anafaa kusimama.
Trust the Lord with all thy heart.
Umesoma wapi? Umesema ukisoma Biblia unasoma namna gani?
Proverbs
Eh? Proverbs yeah, in verse Yeah, it says
chapter 3, 5. Trust in the Lord with
Yeah. Trust in the Lord with all your, eh? Okay, heart inakuwaga wapi? Eh? Heart iko wapi? Heart iko wapi? Eh? Inakuwaga wapi? Ina mwingine. Namba Yesu anasema inakuwaga wapi? Eh? Eh? Sawa? Ni kweli? Trust. Trust ni kusema ya kwamba hautumaini mtu mwingine. Ndio nilisema ya kwamba usitumainie mzazi wako, lakini tumainia Mungu abariki mzazi wako ndio upate kile unataka. Si ni kweli? So trust in the Lord with all your, eh? Imesema nusu. Eh? Imesema nusu. Ati umtumainie Mungu kwa moyo nusu. Imesema with all your, so moyo wako unastahili kumtumainia Bwana katika kila jambo. Trust in the, okay. Namba 2 ikasema ya kwamba and lean not on your own under, eh? So ni kusema ya kwamba usitumainie hata akili zako, si ndio? Si kuna mtu anaamini akili zake sana. Usitumainie akili zako, but trust in the, okay, hamsemi.
Trust in the Lord.
Trust in the Trust in the
Lord. Lord.
And lean not, eh? Lean not on your own understanding. So ni kusema Mungu anataka moyo wa mtoto, moyo wa mtu mkubwa umtumainie yeye mwenyewe. Ni kweli? Decorate the church.
To clean the church.
Yeah?
To clean the church.
To clean the church.
To dance.
Yeah. To dance.
To sing for the Lord.
To sing for the Lord.
Praise the Lord.
To praise for the Lord.
Teaching.
To worship. Yeah.
Teach.
Yeah.
Preaching.
Preaching.
To teach Sunday school.
Teaching Sunday school.
Teaching the youth.
Okay, mnafanya hiyo yote? Yeah? Si mnaona teenagers mahali mmeanguka? And the youth mahali mmeanguka? Yeah? Si ni kweli? So trust in the, yeah? Unashika kitu hapo? Trust in the And lean not in your,
Lord. Own understanding.
Yeah, own And lean not in your own understanding.
Understanding.
Eh, understanding. Si ni kweli? So ya mwisho singependa mkae. Ama mnataka tukakae?
Yes.
Hatuwezi kaa kaa, naenda kuhubiri mahali pengine. Si ndio? So ya hiyo ingine ni ya kufungua Matthew. In the book of Matthew. The book of Matthew, Matthew, Matthew. Huh? Matthew. Aha. Najua tutakuja tujifundishe hata vile vitabu ziliandikwa. Yesu aliandika vitabu vingapi?
Mbili.
Ha?
66.
No.
Hakuandika.
Alifanya nini?
Oh,
Alitumia
watu.
Eh?
Alitumia watu.
Alitumia?
Oh, Holy Spirit.
Eh?
Alitumia watu.
Eh? Okay, in the New Testament. Eh?
Alituma Spirit kusema watu.
Yeah. Yeah. Nne. Okay, gani na gani? Yeah? Gani na gani?
New
Yesu alikuwa na brothers.
Yes.
Eh?
James.
Eh?
Peter.
Eh? Eh?
Peter.
Oh, okay, in the book of Matthew, Mark, Luke, John.
James.
Inaongea habari ya nani?
Jesus.
Eh? Alafu?
Lakini ni yeye.
Eh?
Sio yeye.
Ni nani aliandika?
Disciple watu
Ah?
Tutakuja kusoma, si ndio? So next tutasoma hiyo mambo yote, si ni kweli? Ile vitabu ya Yesu, vitabu ya Musa. Ni mnajua? Eh, tutakuja tujifundisha about the prophets. Eh? How many prophets do you have? Eh? Eh? There are two types of prophet. One, major prophet and minor prophet. Tutakuja kujifundisha hiyo yote next. Si ni kweli? So mkirudi shule, mkikuja inaitwa miti ama inaitwa nini? Eh? Hakuna? Tutaangalia.